Jamani, hii story ya leo iko deep sana, yani sana. Hii story ya leo iko deep. Alafu pia ni story ambayo ngoja tu niwasimulie. Jamani, mimi katika makuzi yangu sisi kwetu hatuna uwezo, yani hatuna uwezo kabisa. Yani dada zangu, kaka zangu ni watu ambao yani kama haujapata sponsorship, familia ikaamua kukuchukua ikakusaidia, basi hutosoma, hutoenda shule, hutopata chochote. Kwa hiyo mimi dada zangu wengi, kaka zangu wengi hawajasoma. Hivyo yani maisha ni magumu in short. Hata kwenda nyumbani yani ni mama anatangatanga yuko kivyake, yuko baba kivyake, kila mtu yuko kivyake. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nikapata bahati nikachukuliwa na hiyo familia kwa ajili ya kwenda kusomeshwa. Nikapelekwa kwenye mkoa mwingine, kijiji kingine ambako ndio nilienda kusomeshwa. Sitaki kulaumu makosa ya, sitaki kulaumu laana za kifamilia, lakini kusema kweli nilikuwa nafanya vitu ambavyo mwenyewe nilikuwa najiuliza, yani mpaka sasa hivi najiuliza, yani vile vitu nilivyokuwa nafanya kweli ni kwamba nilikuwa ni laana zilikuwa zinanifuata, ni nini, kwa sababu nilikuwa sielewi. Sasa nilikuwa nakaa na huyo mbibi, huyo mbibi anakaa peke yake, watoto wake hawapo, wako mikoa mingine, yani wamesafiri wako mikoa mingine wanaishi huko. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa na yule bibi. Sasa siku moja wakati huo sasa nina miaka nishafikisha miaka kama 10 na nilikuwa nimefikisha miaka 16. Yeah, nilikuwa na miaka 16. Nilikuwa mkubwa mkubwa. Huyo bibi akawa amepataga pressure. Akawa amepata pressure, akawa anahangaika hivyo na pressure, na mimi utundu ndio utundu, utundu upo top notch. Utundu utundu kweli. Yaani ukiambiwa utundu ndio utundu kweli, nilikuwa mtundu, yani nilikuwa nazurura, nilikuwa naiba, nilikuwa nafanya vitu vya ajabu. Basi siku hiyo nikawa nimerudi nyumbani, maana nilikuwa nimeondoka tangu asubuhi. Nikawa nimerudi nyumbani nikamkuta bibi yuko mlangoni, kadondoka mlangoni. Haongei, hafanyi chochote. Nikamwamsha, nikamuita bibi, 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 haitiki, yuko kimya mlangoni, nakwambia amekuwa wa baridi. Sasa licha ya uelewa wangu mdogo nilijua kabisa kuna tatizo. Bibi huwa anakuaga na simu. Kipindi hicho mimi nilikuwa sina simu. Nilikuwa naenda shule hivi lakini nilikuwa sina simu. Nikachukua simu ya bibi nikampigia. Hapo sehemu tulipokuwa tunakaa, tulikuwa tunakaa Dodoma. Hapo Dodoma tulipokuwa tunakaa, tulikuwa tunakaa Dodoma sehemu moja, alafu kuna mtoto wake ambaye yuko hapo Dodoma lakini yuko sehemu nyingine maeneo ya Dodoma, ambaye mara nyingi sana kukiwa kuna shida ile haraka ambayo kuna mtu anahitajika nyumbani tulikuwa tunampigia huyo. Nikampigia simu nikamwambia anti, bibi kadondoka yuko hapa mlangoni, mimi sijui imekuwaje. Akaniambia kadondoka, anaongea hapana, anapumua. Nikamwangalia nikakuta hapana, mwili wake bado wa moto. Nikamwambia hapana, ni wa baridi. Akakata simu, akapiga tena akasema nenda kwa majirani, nenda kawaite. Nikaenda kwa majirani, nikaenda nikamwambia jamani bibi kadondoka. Majirani wakaja wakamwangalia bibi, wakaanza kulia, wakamuinua, wakampeleka kitandani, vilio vikazidi. Baada kama saa moja na nusu watu wanalia wanahangaika tufanye nini? Nikamwambia nishampigia anti, anti amesema anakuja. Wakasema haya. Baada kama saa moja na nusu anti akawa amekuja, akaja akamwangalia mamake, ndio hivyo akaambiwa mamake kashakufa. Huyu anti alikuwaga ni nesi nakumbuka. Anti kashakufa. Watu wakalia, wakafanya nini hivyo, wakapigiana ndugu kwa ndugu, wakaja wengine wakaja jioni yake, wengine wakaja kesho yake hivyo. Msiba ukafanyika pale, watu wanalia, lakini somehow kwa jinsi watu walivyokuwa wananiangalia, ndugu zake walivyokuwa wananiangalia wengi, mimi nilipelekwa kwenye ile familia na kaka yao mkubwa. Alafu kaka yao mkubwa alikuwa amefariki, alifariki muda sana tangu mimi nikiwaga mdogo. Yaani nilivyonipeleka nilikaa kama miaka 3 hivi akawa amefariki. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye ile familia wakati mwenye alinipeleka kwenye ile familia alikuwa kashafariki. Na mara nyingi sana walikuwaga wanasema jamani huyu mtoto mrudisheni kwao, kwa nini mnahangaika naye? Bibi akawa amekataa akasema mimi huyu mjukuu wangu niachieni, mimi nitahangaika naye mpaka mwisho wangu, huyu niachieni, mimi nitakaa na nani? Maana wao wenyewe hawataki watoto wao waje wakae pale, hawataki watoto wao waje kijijini. Kwa hiyo watoto wao wako mijini. Kwa hiyo hata tangu kabla hata sijaenda bibi alikuwaga peke yake. Hata bibi kipindi hicho wakati wanasema niondoke niondoke, bibi akawa anauliza mnataka huyu aondoke afu mimi nitakaa na nani? Wakawa wanasema utakaa mwenyewe, tutakutafutia house girl. Akawaambia mimi mkinitafutia house girl ni tofauti, mngenipa mjukuu wangu mmoja nikakaa naye ningewaelewa, lakini hamtaki kunipa mjukuu wangu mmoja, mnataka mnipe house girl, mimi sitaki, nataka kubaki na huyu Liz. Kwa hiyo mimi nikaendelea kubaki pale, lakini nilikuwa najua kabisa mazingira hawanitaki. Sasa bibi alivyofariki pale pale kwenye msiba, nikawa najua kabisa walivyokuwa wananiangalia vibaya, ni kwamba walikuwa wananiangalia vibaya kama wanataka yani unajua ni kama wanataka kuniua, sijui ni wananichukia, wanaona kama mimi nimemuua mama yao. My friend, msiba umeisha. Siku hiyo niko zangu hapo nyumbani, wakaniambia usitoke, kaa hapa, kuna kikao. Nimekaa na shangaa polisi wamekuja. Wakawaambia polisi, huyu hapa ndio huyo aliomuua mama yetu.
Polisi wakanikamata wakanipeleka ndani. Sikujua tena kilichotokea. Nilikaa polisi na kwambia nimekaa miaka hiyo mitatu. Kesi ikaja ikaendaenda, ikaonekana hakuna ushahidi wa kutosha kwamba mimi nimemuua yule bibi, kwa sababu pia hata naniliu hata autopsy sijui nini zinaonyesha kabisa kwamba alomuua yule bibi, kilichomuua yule bibi ni pressure. Hakuna mtu alomgusa, hakuna alofanya, ni pressure ambayo pressure ilikuwa inamsumbua muda mrefu. Kwa hiyo hakuna cha kwamba eti huyu kamuua bibi wala nini, hakuna. Nikawa nimetoka. Nilivyotoka sasa nikawa sina pa kwenda. Yaani ile siku tu nimetoka nikawa sina pa kwenda, nikawa najiuliza, nikawa nimekaa nje hapo sehemu. Yaani nimetoka nimekaa sehemu sio mbali. Ghafla nikawa nimeona gari imekuja ikasimama. Alofungua kioo kwenye hiyo gari ni nani? Ni naniliu, ni mtoto wa yule bibi mwingine sasa, ambaye alikuwa anakaa mkoa mwingine, ambaye ndio alikuwa mara kwanza anasema sana huyu binti aondoke, huyu binti aondoke, huyu binti aondoke. My friend akawa amekuja ameniambia, unajua tulikuwa tumekaa tumeangalia sana, tumeona kwamba hauna makosa, tumeona kwamba bibi yako alikufa tu mwenyewe, kwa hiyo tumeona tuje tukuchukue, kwa hiyo tumeona tuje tukuchukue kwa sababu hatukutendea haki kuja kukuweka ndani. Mimi akili zangu hapo nishafikisha miaka mingapi? Nishafikisha miaka kama 22. Nikawa najiuliza, huyu mtu ambaye alikuwa ananichukia, anaonyesha ananichukia sana, alafu sasa hivi anakuja tu kunichukua. Sasa kwa sababu nilikuwa sina pa kwenda kijijini kwetu, sijaenda muda mrefu, maisha ya nyumbani kweli ni magumu. Nikaona okay, haina shida. Nikaingia kwenye gari tukaenda nyumbani. Get out, I don't want to play. Nikaona nirudi naye, nikawa nimerudi naye, nikawa nimeenda nyumbani. Sasa hapo hapo nyumbani tunapokaa, kuna mtoto wao mmoja ambaye yuko Moshi. Huyo sio mtoto wao, ni ndugu yao, yani ni watoto wa huyo bibi wote, yuko Moshi. Nilishai kuendaga actually, tushai kuendaga huko Moshi. Hapo jinsi wanapokaa eneo lao ni kubwa sana, yani eneo lao ni kubwa, wanafuga vitu vya aina mbalimbali, yani kuko kama zoo, sijui kama mbuga ya wanyama hivi, wameweka kama mbuga za wanyama hivi. Alafu kuna kipindi nikawa nimesikia wamepataga na simba, wameweka yani vitu tofauti tofauti, vitu vya wanyama, unaelewa, wameweka wanyama tofauti tofauti. Nikarudi nyumbani, nikaenda nikakaa kama wiki. Baada ya wiki wakawa wameniambiaje, wakawa wananiambia twende wapi? Twende Moshi, twende kwa anko fulani ambaye sasa ndio huyo anko ambaye anakaa huko Moshi, ambaye ndio ana nini kama zoo hivi huko nyumbani kwake. Tukawa tumeenda, tumekaa kama siku mbili. Siku hiyo kukaa kama kuna sherehe, sijui unanielewa vizuri, kama kuna sherehe, naona watu wanapika, watu wengi wamekuja watu kutoka sehemu mbalimbali, wengine hata siwajui, wamekuja. Mimi nikajua ni wageni, wamekuja kwa ajili ya kuja kuangalia nini, wamekuja kuangalia zile mbuga za wanyama, wamekuja kuangalia zile mbuga za wanyama, sijui nini, wamekuja kuangalia wanyama. Kwa hata sikutilia maanani kiivo, mimi nikawa naendelea tu na issue zangu, nikawa na zurura zurura huko, kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nawafahamu majirani, kwa sababu sinaendaga endaga kwa mara kwa mara, kipindi bibi akiwa hai tulikuwa tunaenda naye. Kwa hiyo nikawa nawajua nini. Sasa kuna jirani mmoja ambaye nilikuwa naendaga sana kwake, yani nilikuwa naendaga sana kwake, nilikuwa naendaga hapo tunaongea nini, tunacheza kipindi bado nipo mdogo mdogo. Kuna mtoto wake ambaye nilikuwa naendaga kucheza naye, alikuwaga shoga yangu kindaki kindaki, akawa pia anakujaga kule Dodoma nini hivyo. Sasa bwana, nikawa wakati nimeenda kukaa kwa huyo jirani, nikaja kuitwa na mmoja wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi mle ndani. Yani nyumba yao iko kwa mbele, alafu hiyo sehemu ambao wanawekaga wanyama ipo kwa nyuma. Ni pori kubwa, ni eneo kubwa kubwa sana. Unaona? Sasa bwana, nikawa nimeitwa na huyo mfanyakazi mmoja, akawa ameniambia Lizzy unaitwa. Nikawa nimetoka nimeenda kwa ajili ya kwenda kuangalia yani nini ninachoitiwa. Nilipofika nikaona wale wafanyakazi kama wananiangalia. Yani unajua kuna wale watu ambao wanakuangalia kwa jicho la huruma kama yani unaenda kufa. Unajua yani kama kuna kitu kibaya unachotakiwa kufanyiwa, alafu hao watu wanajua, kwa hiyo wanakuangalia kwa jicho la huruma, wanatamani wakuambie lakini wanashindwa wakuambie nini. Nikawa nimeenda. Sasa wakati naingia nataka kuingia getini, kuna mdada ambaye alikuwa amesimama hapo getini. Akaniangalia wakati naenda, akaniita Lizzy, nikaitika, akaniambia njoo. Nikawa nimerudi nimekuja kumsikiliza. Nilivyorudi akaniambia nenda, unaitwa uende wanaenda kukufungulia huko shambani huko wanapofugaga kwenye mapori mapori, sijui ndo kwenye wanyama huko. Akaniambia nenda uende ukananili ukaonane na simba. Nikageuka nikamuuliza nikaonane na simba, mbona sijakuelewa? Akaniambia mwenzako anaenda kukufungulia, anaenda kukufungulia huko ukapambane na simba. Maana mahakamani huko wameshindwa kuleta haki, sijui wanasema umemuua mama yao, kwa hiyo wanaona waende wakakufungulie huko, huna ndugu huna chochote, kwa hiyo ukienda unapotelea huko, wanyama unaliwa, habari yako inaishia hapo hapo. My friend, nikukwambia nilishtuka, sio kwamba nilishtuka kwa, yani nakwambia hivi nilishtuka. Alafu hao watu wana pesa, kumbuka.
Yaani ninakwambia hivi nilichokifanya, yani sijui hata nguvu ya kukimbia ilikuwa wapi. Mimi nikitembeaga nina kadi zangu, sijui si kadi zangu nini, vitu vyangu vya muhimu huwa naviwekaga, natembeaga na tight, huwa navaaga tight, nawekaga vitu kwenye tight, navaaga tight zenye pochi kipindi hicho, sio sasa hivi. Sasa vitu vyangu vingi vilikuwa vipo kwa hapa ndani. My friend, let me tell you, mimi sio mwanariadha, lakini hiyo nguvu ya kukimbia, nikiwaambia mbio ambazo nilikimbia mto niamini my friend, nilikimbia alafu kwa sababu hilo eneo ni eneo kama lina mapori, alafu lina kama misitu, lina miteremko kama miteremko mabonde mabonde hivi my friend, nilikimbia, kuna stage ilifika nikadondoka, nikawa nakimbia kwa mikono na miguu. My friend, nilikimbia nikafika sehemu mbali, kwa sababu sasa unajua kule nilikuwaga naenda, alafu nawaambia mimi ni mtundu mtundu sana, mimi ni mtundu vibaya sana, kwa sababu mimi ni mtundu, alafu maeneo mengi nilikuwa nayajua, kwa sababu nilikuwa nikienda naendaga kuzurura kule, kwa hiyo maeneo mengi nikawa nayajua. Nikawa nimekimbia nimefika sehemu ya mbali kabisa. Sasa nikawa najiuliza, nikasimama sehemu, mind you, sikuwa nakimbia barabara kwa barabara, kwa sababu nilikuwa najua nikikimbia barabara kwa barabara huenda labda hata wamesha hapo watu hela huko wako wananiwinda, au wao wenyewe tu wakawa wanapita na gari wakaniona. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia pori tu pori my friend. Nikawa sasa nimepata wazo, unajua mimi kubatizwa nilibatizwaga Moshi, nibatizwaga kwenye kanisa moja tu kubwa tu, na wakati nimebatizwa kuna mdada mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu, ambaye wao familia yake mimi sijui hata ni familia yao kivipi, lakini sijui wao walikuwa wanakaa huko huko parish huko kanisani, walikuwa wanaishi huko nyumbani kwao ndio huko hivyo. Nilikuwa napenda sana kwenda nyumbani kwao my friend. Nikapata wazo, ndio nikaenda nikamfuata, nikaenda nikagonga mlango hapo na hema kisawasani na hema, yani alivyoniangalia tu akajua something is wrong. Akaniingiza ndani, akanipeleka ndani, nikaenda nikakaa, akaniletea maji, akaniambia oga kwanza, kwa sababu hapo ni mchafu. Nilikuwa nakimbia my friend, pori to pori, pori to pori. Hapo nimetoboka, nimetobolewa na miba, nimechanwa na vitu vya ajabu ajabu my friend. Nikaenda nikaoga, nikamaliza, nikaja nikakaa chini, akanisaidia kutoa miiba, sijui unanielewa vizuri, akanisaidia kutoa miiba, ndio akaniweza kuna nini, ndio nikamuelezea issue yote. Akaanza kulia, akaniambia jamani, hivi watu wanaweza kuwa na roho mbaya hivyo? Nikamwambia my friend, mimi mwenyewe sijui, yani sijui. Unajua wao ndio wamefiwa na mama yao, kwa hiyo wao ndio wanajua ni uchungu kiasi gani wanao kuhusu mama yao, lakini kuhusu swala la kusema kwamba wananilisha kwa simba kwa sababu eti sina ndugu sina wazazi, hilo jambo mwenyewe limeniumiza sana. Kwa hiyo naogopa hata kwenda popote, sijui nitaenda wapi, kijijini kwetu ndio hivyo wanapajua, kwa hiyo sijui nitafanya nini. Huyu binti kwa sababu walikuwa wanakaa humo ndani, akaenda kuongea, sijui hata alienda kuongea na nani. Kuna huyo mtumishi mmoja akawa amekuja akaniambia, kuna story nimeambiwa, nataka nisikilize hiyo story mwenyewe. Nikawa nimemsimulia, nikawa nimemuelezea hiyo story, akaniambia okay, nitakusaidia kwa sababu hata tukienda kuongea nao unajua yani kwamba huna pa kwenda, yani unahitaji msaada. Kwanza unahitaji msaada wa kutoka haya maeneo kwa sababu hatujui wamejipangaje. My friend, pale hapo hapo maeneo tuliokuwepo kulikuwa kuna lori ambalo lilikuwa hapo ambalo lilikuwa linatakiwa litoke lije Dar. Nikawa nimepanda kwenye, wakawa wamenipandisha kwenye lile lori. Pale sehemu ambako huwa mnajua malori makubwa ambayo yanasafiri mikoa na mikoa, huwa kuna sehemu ile ya kulala. Wakatoa vile vitu, sijui magodoro sijui manini, nikawa nimelala pale chini, wakaniachia tu sehemu ya kupumua, afu wakarudisha vitu pale. Tunapita barabarani, watu wanakagua, wanakagua, yani mpaka huyo dereva tulifika mbele akaniambia, yani nimekuwa nasafiri na hii barabara sijawahi kukaguliwa kiasi hicho. Yani huu ukaguzi sio ukaguzi wa kawaida, yani sijui nini kimetokea. Nikamwambia my friend, mnaweza msiniamini, lakini najua hao watu ni hii ni njama yao. Si mnanielewa vizuri? Hii ni njama yao. Hicho ni kisasi cha kutaka kumlipizia kisasi mama yao ambaye mimi kifo chake sio mimi nilihusika. Si mnanielewa vizuri? Mama yule alikufa mwenyewe kwa pressure, lakini mimi ndio naonekana kwamba mimi nimemuua. Kwa hiyo hii ni njama yao my friend. My friend, ndio nikasafiri, tulivyotoka Moshi tukapita kabisa huko, ndio nikatoka, nikawa nimekaa kwa nyuma huko, nikasafiri naye, nikaja naye mpaka Dar. Nilipofika Dar wakanifikishia, alipewa maelekezo huyo mtu ambaye alinipa huyo kaka nisafiri naye, ndugu yake yupo huku Dar, alafu ni mtu ambaye ana familia yake nchi nyingine huko. Kwa hiyo akawa ameniambia Akawa ameniambia mimi nimeambiwa nikulete hapa, kwa hiyo ingia ndani utakutana na maelekezo yote. Nikawa nimeingia ndani, nilivyoingia ndani huyo mama akanipokea, yuko mama na mke wake wakawa wamenipokea vizuri, mama akanikumbatia, akawa akalia kabisa, akaniambia nimesimulia story yako, karibu, mimi nitakusaidia, nimekuonea huruma sana, lele lele hivyo. Akawa ameniambia tu vitu vingi, amenipa moyo nini, akanionyesha sehemu, nikaenda nikaoga, wakanipeleka shopping, nikaenda nikafanyiwa shopping. Usiku tukawa tumerudi, ndo akawa ameniambia hebu nisimulie tena, nikawa nimemsimulia background yangu, maisha yangu yalivyo, familia, jinsi ilivyotoka kule mpaka nikaenda kukaa kwa huyo bibi, jinsi ambavyo kifo chake kilitokea mpaka tulipofikia hapo sasa hivi. Mama alilia sana, mama alilia, baba alilia, akaniambia mimi nishawahi kusikiza story nyingi, lakini story yako imeniumiza sana. Yaani I think walikuwa na ule uchungu wa kufiwa na mama yao, akawa anatafuta sehemu ya kuutolea, lakini sasa kutaka kukuua wewe tena, kukuua kwa njia ya kukulisha kwa wanyama, that's extreme. Yani hiyo ni too much my friend. Ndo wakanisaidia bahati nzuri, kwa sababu wale walikuwa hawajani haya mambo ya passport sijui nini nilikuwa sina, kwa hiyo nikaenda nikatafuta kitambulisho, nikatafuta passport nini, wakanifanyia mpango, kwa sababu walikuwa wamekuja tu kutembea hapo. Wakamaliza, tulivyomaliza my friend, ndio nikaondoka nao nikaja kwenye hii nchi ambayo niko sasa hivi. Ndio nimekaa huku ni miaka kama 10 imepita sasa hivi. Niko huku nina amani, naishi maisha yangu tu vizuri. Sikuwahi tena kufuatilia kule ilikuwaje, lakini nasikia walitafuta sana, sikuwahi kufuatilia tena, sijawahi kuongea nao tena. Nashukuru tu Mungu nina amani, lakini na hofu hata ya kurudi Tanzania, kwa sababu na hofu kwamba hata nikirudi Tanzania sina pa kufikia. Labda nikirudi Tanzania nikienda nyumbani kwetu bado wanajua kama walikuwa na hasira. Kama nilikaa ndani miaka mitatu, zaidi ya miaka mitatu, na bado nikarudi, bado wana hasira ile ile, wanataka kunilisha kwa simba. Inamaanisha hata sasa hivi bado watakuwa wanasubiri hicho kisasi, kwamba wakijua tu nilipo au wakinipata tu my friend, watakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kunifanyia kitu kingine chochote. Kwa hiyo yani niko huku, maisha yangu mimi naona maisha yangu yatakuwa huku huku, maisha yangu yote nitaishi huku. Sasa hivi nina familia yangu, naona tu nitabaki huku moja kwa moja my friend. Ndio maana hapo mwanzo nikawaambia nishai kusimuliaga story, lakini story is very ni tofauti, alafu ni deep mpaka nimemwonea huruma huyu mtu. Actually huyu mtu jinsia yake sitoiweka hapa hadharani. Mimi nimesimulia kwa sababu nimetaka nivae uhusika ili muone uhusika. Jinsia yake sitoiweka hadharani, nchi aliyopo sitoiweka hadharani. Alafu niwaambie tu baada ya mwenyewe kunitumia story, ameniblock, amefuta na account, kwa sababu mara nyingi nawaambiaga watu kama unaona hautaki watu wa kutrace au hautaki kujulikana ulipo, unaweza ukanitumia story ukamaliza ukadelete account ili kusiwe na trace, na mimi mwenyewe sitaki kujua kinachoendelea. In case kama kuna kitu chochote ambacho utataka kuniambia baadaye, account yangu wanaijua, watanitafuta waje waniambie. Kwa hiyo yani kama mliotaka kumfanyia hichi kitu, mtasikia hii story alafu mtamani kuja sijui kunifuata mimi, kuja kuniuliza yuko wapi, mimi my friend sijui. Sijui alipo, sijui alipo, sijui nchi aliyopo, sina namba yake, sina chochote, account aliyonitumia nayo story kashafuta, kwa hiyo simjui. Ila tu huko alipo, huko mlipo, Mungu sio Mungu, shetani awalambe matako. Shetani awalambe matako, kwa sababu kwa nini mlikuwa mnataka kumuua mtoto wa watu?